Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tuko maeneo ya Tegeta Darajani ambako mvua ambayo imenyesha usiku wa leo imesababisha maafa katika baadhi ya maeneo, na moja ya maeneo ambayo yamesababishiwa maafa basi ni eneo hili hapa, na nimefika katika nyumba ya Mama Hatibu. Kwa taarifa nilizopata kwamba katika nyumba yake nyumba imeweza kuondolewa na maji na kuna watu ambao hawapo, hawajaonekana mpaka muda huu. Pole sana Mama Hatibu. Unaweza kutuelezea tukio lilikuwaje wakati mvua inanyesha?
Tukio nilikuwa sipo, niliamkia kwenye biashara, niliacha watoto. Kuna mtu akanipigia simu akaniambia, mama, tunaondoka na maji, na kuna mwenzetu mmoja, wawili, wapangaji wawili wameondoka, mwenye chumba hiki na mwenye chumba hicho, Mama Have na Doris, hawajaonekana mpaka saa hizi.
Na mvua wakati inanyesha walikuwepo ndani?
Walikuwepo ndani maji yaliingilia dirishani.
Maji yaliingia dirishani. Na labda nyumba yako imeathirika kiasi gani?
Nyumba yangu imeathirika sana, nyumba imeathirika sana, sina pa kukaa, sina pa kuishi,
Na ambao mnasema mmeondoka, mmejaribu kuwatafuta kwenye simu labda?
hawapatikani, hawapatikani. Mungu nisaidie.
Na kwenye nyumba zao, vyumba vyao ambavyo mmeingia au kwenye vyumba ambavyo mmeingia, hali ilikuwaje?
Maji yalikuwa mengi sana, kama unavyoona maji yameingilia dirishani, maji mengi sana.
Pole sana Mati. Unaweza kunionyesha baadhi ya maeneo yao au vyumba vyao kama panapitika tafadhali?
Huyu mmoja chumba chake ndio hichi
Kwa hapa alikuwa anakaa nani?
hapa, alikuwa anakaa Mama Ave.
Mama Ave.
Ameondoka mtoto, nasikia amebaki yuko na mume wake.
Kwa mume wake amebaki.
Mume wake amebaki, yeye ndo ameondoka na maji.
Yeye ndo ameondoka na maji. Mtoto ana umri gani?
Mtoto wa mwaka mmoja.
Okay. Ambao alikuwa anakaa hapa.
Walikuwa na kachumba hiki.
Okay. Chumba cha Dori ni kipi?
Hiki hapa.
Na Dori hamjamuona mpaka sasa hivi.
Dori hatujamuona mpaka dakika hii.
Na Dori alikuwa anaishi na nani?
Dori alikuwa anaishi na ndugu zake. Ndugu zake wapo nimewaona.
Ndugu zake mmeona. Okay. Walikuwa wanalala hapa hapa.
Walikuwa nalala humu humu ndani.
Okay. Na hapa naona kuna picha. Hii picha ni nani?
Picha ya chumba, mwenye chumba hiki, mtoto yupo na yupo na mtoto wake yupo.
Yupo. Yupo. Okay, pole sana Mama Hatibu.
Asante.
Na labda wewe ni mkazi wa maeneo haya kuanzia kipindi gani?
Tangu 2018
Ushawahi kushuhudia tukio kama hili au kuogopa?
sijawahi kushuhudia, ndo tukio la kwanza.
Pole sana mama.
Asante.